Mechi aina gani ambayo jana waliicheza Azam mbele ya Namungo, Michael Hyera? Na jana asubuhi hapa tupo viwanjani nilimwambia Rashid Hamis, nikamwambia kuna muda naiona mwalimu Rashid Taus haanzi na pure striker. Akaambia Saduni yupo, akaambia striker, of course Saduni striker, lakini ukimwona Branco Adamu Adamu, yeye anasema ni pure yani.
Yeah, lakini sio pure striker. Namba 9 wale.
Na nikaangalia kikosi mara pap.
Unajua anavyowatumia yeye anavyowatumia ndivyo ambavyo tunalazimika kusema anamtumia Saduni kama striker.
Nakubali hoja yangu, lakini ulielewa
Umeelewa? Lakini of course hoja yako nilielewa, lakini kwenye mechi ambayo iliyopita
ya kikulungwa zaidi.
na ndio maana mimi nikasisitiza yani namuona kama anateseka tu. Si unaelewa? Kwenye nafasi ya Gibril Sillah angemweka Sadun, alafu pale mbele angesimama Blanco Yuri, umeelewa? Ingemsaidia kwenye hiyo mipango yake anayoitaka. Umeelewa? Kama jana Sillah alikuwa anakuwa na siku mbaya sana kazini. Umeelewa? Kila alichokuwa anakifanya Jibril Sillah, umeelewa?
Na umekuwa ni mwendelezo wa Gibril Sillah kutoka kwenye form nzuri
Kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinaharibika. Kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinaharibika. Mpaka mimi kuna muda nikafikiri, sasa mwalimu kwa nini asimtoe huyu? Umeelewa? Lakini baadaye akaja kumfanyia mabadiliko. Na tayari mechi, kwa sababu mechi ilikuwa ina kasi, mechi ilikuwa iko wazi sana, walikuwa wanajibizana mashambulizi huku na kule, sio? Kwa hiyo ilikuwa inahitaji mtu mmoja kuiamua ile mechi. Lakini kwenye namna kuiamua ile mechi, ni lazima kuwepo na utulivu baina ya timu zote mbili. Yaani nani anaweza kuiamua ile mechi? Tayari kwa upande wa Azam, Fei alishakimbia kilomita nyingi sana. Anafikiri namna ya kusambaza mipira ili wapate ushindi. Sadun kila eneo ambapo walikuwa kwenda kushindana, Sadun alikuwa anapambana ili aweze kushinda bato. Si ndio? Nani Idinado, umeelewa?
Idinado
Mara zote Idinado ni kama alikuwa anafanya movement kuchanganya tu ile defense
ya Namungo.
ya Namungo.
ya Namungo. Na ndio maana hata kwenye nafasi ambazo alipata kidogo, nafasi ambazo kusema hii Idinado itakiwa kutulia, lakini bado utulivu haukupatikana kwa haraka, ni kwa sababu ni kama alishajiweka kwenye mazingira ambayo yeye sio mtu ambaye anatakiwa kumalizia majukumu ya mwisho. Kuna mtu anapaswa kumalizia haya majukumu, sio?
Yes.
Lakini ndio ambao mechi ikaleta huo utamu na nini, umeelewa? Wale kina nani wale Koli walikuwa katika kipindi kizuri sana. Ni mechi ilikuwa mechi nzuri kwangu mimi, ambapo nilikuwa nafikiri toka jana.
Yes.
Yaani kwa nini mwalimu anamweka nje Yuri? Umeelewa? Kitu ambacho mimi kwa namna ambavyo yeye anaipanga timu, umeelewa? Anaweza kuwatumia wote wawili. Yaani huyo Gibril Sillah akaanzia nje.
Kwa
Umeelewa? Kama ambavyo anaanzia nje Frank Tiese. Si unaelewa?
Frank yes.
Yule kwa sababu mguu wa kushoto ndio anaotumia nani?
Sadun.
Anaotumia Sadun, ambayo ndio unampa opportunity nani? Gibril Sillah kuanza na kumfanya Gibril Sillah pamoja na Sadun kuanza kwenye kikosi cha kwanza. For me nafikiri the best option ni kumchagua Sadun alafu kawa na Blanco. Inaweza kawa nzuri.
Michael Hyera kwako?
Unajua anachokizungumzia Rashidi kuhusiana na mtu kama Jibril,
Unaungana naye rafiki yako au unapingana naye? Au unaenda na mwalimu Rashid Taus kuhusiana na kumtumia Gibril Sillah?
mimi naungana na mwalimu kwa sababu ukiachilia mbali kutokuwa kwenye fomu nzuri kwa Gibril Sillah kwenye siku za hivi karibuni, sababu Gibril Sillah fomu yake imedrop kiasi kwenye mechi, kuanzia mechi za ngao, ukienda kwenye mechi ile dhidi ya EPR ya ligi ya mabingwa, plus hizi mechi za ligi ambazo ameanza, hajaanza kwenye ligi ambayo alimaliza nayo msimu uliopita. Kwa hiyo kwenye form wise Gibril Sillah amedrop, kwa sababu last season ndio mchezaji ambaye unasema kwenye involvement ya magoli alihusika kwenye magoli 16 ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye akiupata mpira mlinzi unapata wasiwasi kwamba huyo ninaendaje kumzuia. Lakini kwenye siku za karibuni kuna kitu ambacho kimepungua kwake, kwamba akiupata mpira hata ile fear beki anaweza akawa hana, kwa sababu akipata mpira ni rahisi kwake kuweza kuupoteza. Sasa kwa daraja la Gibril Sillah unajaribu kuingia kwenye kichwa cha Rashid Taus na kuona unamwekaje benchi mchezaji wa namna, na pengine pia inawezekana kwenye training ground ambako kunaamua kwamba nani anaenda kuanza kwenye mechi inayokuja, akawa anakuwa na nyakati nzuri tu kwamba kwenye yes, yani unaona jinsi ambavyo ana train mpango wako ukipanga kwenye kila kitu, unaona yeye anastahili kuwa upande mmoja wa pembeni, then nimtumie mtu mwingine kwenye ile eneo Idinado kwenye upande mwingine ili tuweze kuathlete wapinzani.
Coach. Mechi inamuhitaji.
Lakini kinachotokea kwenye kila mechi akipata nafasi Haoneshi kwamba kweli ni mchezaji ambaye ni hatari kwa kiasi kikubwa kwenye mechi, na hata dribbling ability yake ni kama imepungua kiasi. Uwezo wa kumpa stress mlinzi umepungua pia kwa kiasi. Pengine unatamani kuona ni siku gani ambayo Gibril Sillah atarudi angalau apate goli ama apate assist. Afu hapo utaanza kumuona kwamba amerudi kwenye hali yake ile ambayo alikuwa ni hatari au vipi. Lakini kwenye uchaguzi wa kikosi kwa Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi ambao wana tabia tofauti na wana aina tofauti ya kiuchezaji. Kwa mfano Frank Tiese ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni dribbler wazuri sana, lakini mpaka sasa hivi hajaprove kwenye ligi kuu. Wakati anacheza klabu aliyotoka kwenye michuano ya kimataifa, ukitaja list ya wachezaji ambao walikuwa wana uwezo mzuri wa kufanya dribbling na kutoka na mpira sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Frank Tiese alikuwa ni miongoni mwa top 3 players. Lakini ndani ya Azam FC ameshindwa kuprove kwamba mimi naweza nikakokota mpira kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajapata ile fomu yao ndani ya kikosi cha Azam FC, ndio hao kina Samake, yani kwa daraja la Samake unasema mbona kwenye eneo la kiungo angeweza kupata nafasi, kina Chekina Diakite unasema nao angepata nafasi kwenye maeneo ambayo yanaonekana kustruggle ndani ya Azam FC. Kwa hiyo kinachobakia ni kwamba wakati mwalimu Rashid Taus anapambana na vile vitu vyote vya kimsingi vya mwalimu mpya ndani ya timu, kwamba nimeenda kwenye mazingira, Rashid Taus ametoka UNAF, anakuja kwenye mazingira ya ukanda wa CECAFA, anaenda kujiunga na Azam FC, anakutana na wachezaji ambao pengine tabia zao ni tofauti tofauti, yani aanze kumasta tabia ya mchezaji mmoja mmoja, aone nani ambaye anaweza akapokea maelekezo yangu kwa uharaka zaidi, nani ambaye atakuwa anapokea taratibu, ili mwisho wa siku ni yani tupate deliverance ya kile ambacho mimi nakihitaji na kile ambacho timu inahitaji.
CECAFA.
Ndio muda huu ambao anastruggle angalau kuona nani ambaye anaingia, nani ambaye anatoka kwenye kikosi. Anachofanya mwalimu Tausi sasa hivi ni kuwatumia wale wachezaji ambao wanaona hawa wanaweza kanipa kitu kizuri. Ndio maana hao kina Idinado last season hawakuwa sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wanapata muda mwingi wa kucheza. Lakini sasa hivi mwalimu ana place kwamba Nado, ingia uwanjani, nipe hicho ambacho nataka ukipata kutoka kwako. Kwa hiyo wakati ambao Azam FC anapambana kwenye haya mazingira yote, na kumbuka pia Azam FC kwenye msimu huu anaingia kwenye mechi nyingi watu wakiwa wanaiona ile picha ya Azam FC ya last season. Yaani kwamba last season wewe ulikuwa bora sana. Sisi yani wewe tunakudai, yani kwamba ulifanya vizuri msimu uliopita, namba zako zilikuwa zimesogea sehemu chanya kwenye maeneo mengi.
Unadaiwa.
Sisi msimu unaenda kukuchallenge. Kwa hiyo maana kila mechi ambayo Azam FC anacheza unakutana na hivyo vigingi kwamba sisi tunataka tukuulize Gibril Sillah kweli, yani yale ulikuwa unafanya kweli ni wewe ama ilikuwa tu ni msimu mmoja afu unarudi kwenye hali yako ya kawaida?
Rashid, tuangazie Namungo kwa ufupi.
Yeah.
Daraja la Namungo tulilolizoea ndio hili?
Ndio hilo hilo kaka. Kwa sababu Namungo toka alipata nafasi ya kushiriki kimataifa, mimi sijawahi kuwaona beta zaidi ya hivi ambavyo unawaona. Atapoteza mechi 5, 6, 4, ata draw hizi. Ni timu ambayo huwa inaamka ligi ikianza kwenda mwisho mwisho, anaamka anashinda mechi nyingi, amaliza nafasi ya 6, ya 5 hapo, maisha yanaendelea. Lakini ligi yetu ya Tanzania, hasa Tanzania bara, mpaka leo hii mtanisaidia kama nitakuwa niko tofauti na mawazo yenu, bado tunatafuta timu ya 4.
Yes.
Tayari timu 3 tushapata, tunatafuta timu ya 4. Ni nani ambaye anaweza kusimenti hii nafasi, au ni nani ambaye anaweza kutuhakikishia usalama wa hii nafasi? Ndio huyu mtu ambaye mimi mpaka saizi bado sijamuona. Ni wanabadilishana tu, na mwisho wa siku kila anaingia kwenye hiyo nafasi anaingia kwenye matatizo.
Umeongea Kikulu
Unaelewa? Unaelewa
kwa sababu hiyo hoja huiwezi kuipinga, kwa sababu ukiangalia pale Simba, Yanga, Azam,
Kwa sababu
Bwana barishana wao huyo.
huyu wa nne ni nani kwamba hii nafasi kwamba ni ya kwangu?
yani bado hajapatikana, na kila anaingia kwenye nafasi anaingia kwenye matatizo. Mwangalie sasa hivi Coastal Union ana magongo yote mawili, anatembea huku na huku, magongo hana maisha ya kutembea kwa miguu vizuri. Aliyekuwepo naye aliteseka kwenye nafasi hiyo. So
KMC naye aliingiaga ile ndio ATN naye AC Kigali akatoka.
akawa anaingia kwenye nyakati ngumu, unaelewa? So ukiniambia Namungo daraja lao ni lipi, nitakwambia daraja lao ni hili hili ambayo tumeliona jana. Kuchallenge timu kubwa, kuonyesha kwamba wana uwezo wa kuwa challenge, kwa sababu pia wana wachezaji wenye kaliba hiyo ya kuwa challenge wachezaji wakubwa. Kwangu mimi wachezaji
Hatuoni Singida Big Stars na ambayo ita Black Stars.
Singida na wenyewe umeona mazingira yao, ni Msimu huu wao wanasomeka vizuri zaidi kuliko timu zingine. Yaani ukiziondoa hizi timu tatu juu, at least unaweza kumwangalia mtu ambaye amespend a lot of money na quality players wako pale, unaweza kusema ni Singida Big Stars. So, Black Stars, sorry.
Black Stars.
Lakini hatujapata ashua. Yaani mi wanavyocheza, yaani mimi wanavyocheza nikiwatazama siwapi asilimia kubwa ya kushinda mechi moja. Ila nachokiona kwa Singida Black Stars ni performance ya mchezaji mmoja mmoja ndio bado inaendelea kuwapa matokeo. Unaelewa? Yaani kama vile ninavyoitazama Azam this season. Msimu uliopita Azam ilikuwa ni timu ambayo unaipa 70% mpaka 80 kwenye kushinda mechi.
Kitu unachokiongea Rashidi, kwenye mechi ya Singida Black Stars na JKT Tanzania, moyoni nilisema natamani ningekuwa na timu yangu, mwalimu angekuwa Ahmad Ally kwa jinsi timu inavyocheza. Yaani kwamba narudia mara kwa mara, kizuri lazima kisifiwe.
Yeah.
Yaani unafungwa lakini unaiweka timu chini. Yaani chezeni mpira kwa sababu sisi ni aina yetu ya uchezaji wetu.
Ya pia.
Alafu unaiona ile timu inavyo flow.
Yeah.
Kuna maeneo kuna question ndani ya timu, lakini mwisho wa siku unaiona timu ina possess, yani inacheza.
Inacheza. Shida ya timu ya Ahmad Ally ina shida moja.
Ndio maana ukasema kwamba Singida wanashinda individual. Yaani unaweza kushangaa imepigwa cross, imepigwa pale, imo, imepigwa nanilia, kipa kajichanganya, Rupia ka press kaiweka, yes.
Yes. Imo yes. Kapress, kaweka. Lakini as a team yani complete unasema hawa msimu huu tunawapa nafasi ya 4 au nafasi ya 3 kushindania. Yaani huwaoni hao, sio? Kwa hiyo bado tuna hilo deni kama ligi. Manake hilo deni linakuja kwenye investment. Lazima watu wawekeze, na ndio maana Singida Black Stars, Singida ni Black Stars, Black Stars.
Black Stars.
Mbona nichanganya kaka? Umeona?
Hawa ni Singida Black Stars.
Ni black
Black Stars. Tawazoea. Wanivumilie.
Wanatumia chui sasa hivi.
Wanivumilie. Kwa hiyo ni timu ambayo unasema hii imewekeza. Kwa minajili hiyo unaweza kusema let's say let tuwape muda, labda wanaweza kuja kuwa timu hatari baadaye ambayo inaweza kuja kutuashua nafasi ile ya 4 ambayo itakuja kusema yes, sasa hapa kuna mtu hapa anaenda kukaa.
Nafasi ile ya nne ambayo ya nne ambayo
Lakini kwa sasa hivi mimi bado yani naona JKT Tanzania, nawaona hao Namungo, nawaona hao Fountain Gate, nawaona tena, naweza nikasema Fountain Gate ndio timu hatari zaidi ukiondoa hizi timu tatu hapa juu.
bado Fountain.
Yani for me Fountain Gate ndio timu hatari kuliko hawa wengine, au sio bana?
Basi Rashidi hapo hapo. Muhuri wako umepigwa hapo hapo. Ulivyomaliza hapo hapo. Hii watu wameiweka.
wamewekeza.
Tumeiweka. Pap, tumeiweka.
Ndio, hakuna timu yenye consistency kupata goli mbili mbili kaka kila mechi.
Asubiri mpate risiti.
Asante. Bwana, tuangazie KMC. Tuangazie KMC jana walichomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, ambapo bao hilo pekee lilifungwa na Oscar Paul akipokea pasi ya Ibrahim Ahmed Elias. Mchezo ambao ulichezwa katika dimba la KMC Complex pale na wakachomoza na ushindi wa bao 1-0. Molina anaenda kama aendi, lakini pointi tatu muhimu tuweke.
Sasa ile mechi ya jana kwa mfano, kwa jinsi ambavyo KMC alikuwa anacheza, kazi ya kocha ngumu sana. Yaani ile mechi inatokea KMC let's say apate ushindi, lawama manake si zinaenda kwa mwalimu.
Kabisa.
Sasa unawaza mimi mwalimu ningefanya kitu gani kingine?
Yaani huyu mtoto umemuona huyu Oscar.
Oscar Paul
Huyu Oscar Paul. Yaani kafunga goli moja, anatakiwa kufunga magoli 4.
kakosa magoli mengine manne.
Kakosa 4, kafunga goli moja. Sasa kwenye mazingira ya kawaida unajua jana nikana
Ndio maana nimesema mwalimu, yani mwalimu unamlaumu kwenye engo ipi, kwamba pengine mwalimu hajaifanya timu kuwa hatari kwenye kutengeneza nafasi na kufika kwa wapinzani, kwa sababu
Ibrahim Elias miongoni mwa pure talent pia naye.
mmoja kati ya wachezaji ambao ni talented sana na ni national team player wa Somalia, Rashid msemaje?
mawinga wazuri. Somalia.
Asa. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao talent wise yuko na talent kubwa sana.
Sasa wewe Majungu anakusaidia nini kwa mfano?
Majungu na mimi na wewe.
Afu wewe Jumaa ujue.
Sawa.
Tushukuru Mungu.
Tuende tukaangazie bao pamoja na makocha akizungumza kuhusiana na mechi hiyo.
Ndio namna ile. Haya, nafasi nyingine tena hiyo, Ibrahim Elias Mao weka ndani ule mpira sasa. Oh!
Mtoto wa nyoka uchapwa bakora sawa sawa na mama yake, ndicho ambacho kinatokea. Alikuwa na utulivu wa kutupwa sana kwa Oscar Paul Adam, naye hakuwa na ajizi. Mtazame Ibrahim Elias Mao aliwachachawiza wakachachawa, akaweka pasi moja tamu mno. Ramadhan Muhammad Chalamanda akajitokeza ile kwenda kunusuru mazonge yale na mauzauza hapa na hapa, ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Oscar Paul Adam anakwenda kuweka mpira moja kwa moja kwenye kamba, anaitangulia.
Hapo hakieleweki. Sasa kwa hivyo mpira hata yawe sio rahisi. Ukiangalia vile ref ambayo ana officiate game nayo pia nashangaa. Lakini hiyo ni mpira, ukiwa away hivyo vyote nafikiria kushindwa, tumeshindwa, hakuna cha kusema chongine. Kwa ukweli nimefanya chochote cha kutosha kuona kwamba tunapata matokeo. Sijui ama ni sisi wafundi ni wabaya ama wachezaji. Game nyingi hatujawin. Hebu turudi nyumbani tutegemee tutafanya nini.
No, thank you first of all. The players put in an effort. We were very tired coming into this game from all the games that we played, but they gave a great effort. Obviously, Kagera is a very strong team. I thought we controlled the game well, especially in the first half. We could have scored the second and the third, but unfortunately, we missed a lot of chances, and that's what made it very difficult for us. But all in all, alhamdulillah, for the 3 points, we continue to progress forward.
Mara nyingi wakati wa mazungumzo ya makocha timu zote mbili huwa napenda kuangalia nyuso zao wakiweza kuangalia kuhusiana na kile walichokizungumza. Paul Nkata uso wake unaonyesha kutoridhishwa na matokeo, lakini kama kukata tamaa fulani hivi, anakwambia wacha turudi nyumbani tuangalie. Molin yeye anaweza angazia kwa amekosa magoli mengi, lakini alama tatu ni muhimu sana.
Mimi ushauri wangu kwa kocha Kagera, asitumie muda mwingi kulalamika, kudhoofika na maamuzi ambayo anakutana na anafadhaika kutokana na maamuzi
Kufadhaika.
Ya waamuzi
ya waamuzi kiwanjani. Kama atatumia muda mwingi kuwa disappointed na maamuzi ya waamuzi, atajikuta anaipeleka timu kwenye nyakati ngumu kabisa. Umeelewa? Akiamini anahitaji apate haki ili apate matokeo. Anachotakiwa kukifanya ni kuitengeneza timu yake, hata kama hatoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi, ila timu yake itakuwa imefanya nini?
Sawa. Timu yake itakuwa imefanya nini? Ile sio umesisitiza umeweka nukta kabisa.
Ndio.
Sasa matokeo ya timu zote, matokeo ya jana katika michezo ya hapo jana, michezo mitatu iliweza kuchezwa. Mchezo mapema zaidi ulikuwa ni KMC dhidi ya Kagera Sugar, ushindi wa bao 1-0 kwa Kagera Sugar, bao lilifungwa na Oscar Paul. Mechi ya pili ilikuwa ni Young Africans Yanga dhidi ya Pamba, Pamba akiweza kufungwa kichapo cha mabao 4-0. Wakati mechi ya tatu iliyochezwa saa 3 usiku Namungo Football Club, the Southern Killers wauaji wa kusini, wakiweza kufungwa kichapo cha bao 1-0 mbele ya Azam FC, mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2013 14. Hayo ndio matokeo yalivyokuwa na msimamo umekuwaje baada ya michezo ya hapo jana. Singida Black Stars bado wanasalia kileleni wakiwa na michezo mitano alama 13. Fountain Gate wakiwa na michezo 7 alama 13 nafasi ya pili. Simba Sport Club nafasi ya tatu michezo minne alama 12. Young Africans Yanga nafasi ya nne michezo minne alama 12 baada ya ushindi wa jana. Nafasi ya tano ni Azam FC michezo 7 alama Azam ana
12.
12.
Hivi umeona kinachotokea pale? Yaani Azam ana michezo sawa na Fountain Gate.
Umeona? Yes. Umeona bwana.
Ndio.
Umeelewa?
Alafu
Yaani Azam ana michezo sawa na Fountain Gate, na Fountain Gate wako juu ya Azam.
Niko juu ya Azam FC.
kwa alama moja.
Ndio yuko juu kaka.
Alama moja.
Alama moja maana yake nini? Umeona huku chini waliopanda ndio wanaenda kushuka.
Hapo. Yes.
Si ndio wamekuja hao?
Pamba pamoja na Ken Gold.
Na Ken.
Shughuli yao ni pevu kweli kweli. Pamba na alama 4, Ken Gold ana alama 1.
Lakini mimi bwana Pamba, mimi naamini Pamba wana wachezaji wazuri sana.
Sijui nini shida, lakini naamini kwenye hiyo nafasi Pamba hawastahili kuwepo. Umeelewa?
Ken Gold.
Ken anastahili.
Keni anastahili kuwepo hapo alipo. Yaani Ken ni mpaka abadilike. Yaani vile ambavyo anatakiwa atuletee taswira mpya ambayo sisi tunatarajia kumuona. Lakini kwenye taswira hii Ken Gold hapa anastahili kabisa, na hata wao wenyewe wanajua kwamba wanastahili kuwepo hapo.
Kagera ndugu yake Mtibwa Sugar anapambana huku kurudi.
Kagera inabidi wabadilishe ukurasa namna ya kusoma. Yaani darasani si tunafunua ukurasa upande wa kulia, Qur'an tunafunua upande kushoto.
Na
Si ndio bana?
kuja kushoto kuja kulia kulia kushoto.
Kushoto kulia, huku kushoto tofauti. Si unajua? Yaani unaposoma juzuu ni tofauti unaposoma daftari.
Vice versa. Clockwise na anti-clockwise.
Si unajua hiyo?
Ndio.
Hawa ndio Kagera wanatakiwa kufanya hivyo. Lakini so far nafurahishwa zaidi na matokeo ya Fountain Gate, na ndio maana nakwambia wanacheza vizuri sana kuliko timu zote madaraja ya kati. Lakini wale ndugu zangu wale Ken ambao leo wanacheza na
Ken Gold na JKT Tanzania.
JKT.
JKT Tanzania, tunaelewa wanataki wachezaji sasa. Sasa hii
Neno moja tu kwa
wachezaji wanatakiwa kutafuta matokeo wao,
Sawa. Rashid Hamisi huyo.
not as a team.
Rashid Hamisi akimaliza hapo na Ken Gold. Kuna rafiki yangu mmoja niwe kumwambia, nikamwambia Ken Gold Kenke, angalia sajili yao, wachezaji wao kabla msimu huja, kama inanitia mashaka. Tutarejea punde. Hii ni Viwanjani, yuko Michael Hyera, Rashid Hamis, mimi ni Saidi Salim Msumi. Tafadhali usiondoke.